Akasema mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa jaribu la kwanza kwenye upande wa mahitaji ya chakula, Yesu akalishinda. Baada ya hapo, anajaribiwa katika eneo lingine ambalo ni eneo la mafanikio ya mali. Anajaribiwa kwamba anaonyeshwa fahari yote ya ulimwengu na anaambiwa kwamba ukinisujudia fahari yote hii nitakupatia. Eneo hilo ni eneo ambalo hata wewe pia unaweza kukutana na upinzani au unaweza ukajaribiwa katika namna hiyo, ukajaribiwa kwamba kwa kuonyeshwa mambo mazuri ambayo pengine unaweza ukaambiwa kwamba ukikubali kufanya jambo hili na lile, basi mambo yote haya yatakuwa ya kwako. Unaweza ukajaribiwa hivyo, lakini kwa namna nyingine katika eneo hili la mafanikio kuna namna nyingine ambayo unaweza ukajaribiwa, na watu wengi sana tumekuwa tukijaribiwa katika eneo hilo kwamba unajaribu kufanya shughuli fulani, unajaribu kufanya